KINACHOENDELEA MASHARIKI YA KATI kule nchini Irani, tunaambiwa kwamba mwanamke mmoja anasema kwamba alipigwa viboko kwa sababu ya picha katika mtandao wa kijamii nchini humo. Mwanamke nchini Irani ameiambia BBC jinsi shughuli zao katika mitandao zinavyofuatiliwa na serikali na kusababisha kukamatwa, vitisho pamoja na kupigwa. Irani iliongeza uangalizi kufuatia maandamano ambayo yaliongozwa na wanawake kote nchini humo baada ya kifo cha Mahsa Amini akiwa chini ya ulinzi wa polisi miaka 2 iliyopita. Akiwa na umri wa miaka 22 tu, Hamsa alikamatwa kwa madai ya kutokuvaa hijabu yake vizuri. Kama wanawake wengine ambao wamechochewa na maandamano hayo, Alef alichapisha picha katika mtandao wake wa kijamii akionyesha nywele zake ni kitendo cha kuonyesha mshikamano wa kupinga kulazimishwa kuvaa hijabu. Sikujali, sikujificha wala sikuficha mahali ambapo picha hiyo ilipigwa. Anasema nilitaka kusema tupo. Picha hiyo ilifikia sehemu ya Alefu alikamatwa. Anasema kwamba alifungwa na alifungwa macho, pingu pamoja na kupelekwa kusikojulikana ambako alikaa kwenye kifungo cha upweke kwa karibu wiki 2. Pia alihojiwa mara nyingi. Katika mahojiano anasema kwamba wachunguzi walijaribu kumlazimisha kuungama. Alilazimishwa kukabidhi simu yake kwa walinzi waliojifunika nyuso zao ambao walipitia machapisho pamoja na picha zake katika mitandao ya kijamii. Picha ambazo zilionyesha ushiriki katika maandamano na alipigwa risasi ya wasiwasi na marisawa na kikosi cha usalama. Waliomhoji pia walimshutumu kwa kufanya kazi kwa niaba ya Marekani. Picha zilimwonyesha alishiriki katika maandamano na alipigwa risasi ya marisawa na vikosi vya usalama. Wanakwambia walimhoji pia walimshutumu kwa kufanya kazi kwa niaba ya Marekani. Alefu alishtakiwa miongoni mwa mambo mengine ni kujitokeza hadharani bila hijabu na kuhamasisha uharibifu na uasherati. Alipatikana na hatia ingawa adhabu yake iliahirishwa, lakini alichapwa viboko 50. Afisa mmoja wa kiume aliniambia nivue koti langu na nilale chini. Alikuwa ameshika mjeledi mweusi wa ngozi na kuanza kunipiga mwili mzima. Iliniuma sana, lakini sikutaka kuonyesha udhaifu. Mkasa wake unafanana na mwanamke mwingine au wengine wawili kabisa na mwanamume mmoja ambao tulizungumza nao nchini Irani. Kila mmoja alituambia walikamatwa na kufikishwa mahakamani kwa kufanya propaganda dhidi ya serikali ya nchi hiyo. Anasema hali mbaya sana jela. Wawili kati ya watu ambao umezungumza nao ambao walizuiliwa katika gereza maarufu la Evin la Tehrani ambalo linajulikana kwa kuhifadhi wafungwa wengi wa kisiasa kabla ya kushtakiwa na kuhukumiwa. Wote wawili walielezea mahali kwamba hali mbaya sana ya maisha ambapo wafungwa wanasongamana kwenye seli ndogo zisizo na safu na zenye baridi, huku kukiwa na uhaba wa bafu na choo, jambo ambalo mara nyingi husababisha watu kuugua. Mwanaume mmoja mwenye ushawishi katika mitandao ya kijamii ambaye alizuiliwa kwa chini ya mwezi mmoja tu alituambia katika seli yake kulikuwa na bafu moja tu na choo kimoja cha takribani watu 100. Mwanamke mmoja Malali ambaye alishikiliwa kwa zaidi ya miezi 2 alisema mahali alipokuwa kizuizini wanawake huoga mara moja au mbili tu kwa wiki, hali ambayo ilikuwa ni ngumu sana walipokuwa na hedhi. Wakati mwingine inachukua muda mrefu hadi kuturuhusu kwenda chooni. Alisema tukilalamika husema ukitoa ushirikiano unaweza kuondoka mapema. Mitandao ya kijamii ya Kosari pia ilipekuliwa. Alikamatwa na kushtakiwa kwa makosa ikiwa ni pamoja na propaganda dhidi ya serikali, kutusi imani takatifu, kusumbua umma na kufanya kufuru. Anasema mwezi mmoja baada ya kifo cha Mahsa Amini, Kosari alipigwa risasi ya mpira katika sehemu yake ya siri na afisa wa kikosi cha kutuliza ghasia. Muda mfupi tu baadaye alipigwa risasi tena, wakati huo alipigwa jichoni. Akiwa na tabasamu usoni, hafla aliona jicho lake la kulia likidondoka na akawa kipofu.
Tukio hilo baya ambalo lilirekodiwa na kuweka kwenye Instagram, licha ya majeraha pamoja na kiwewe, Kosari aliendelea kuwepo zaidi mtandaoni na kumfanya kuwa shabaha kuu ya ufuatiliaji kuongezwa. Anasema katika kesi yake mamia ya machapisho yake katika mtandao wa kijamii zikiwemo picha zake bila hijabu, anasema zilitumiwa kama ni ushahidi na mwendesha mashtaka. Kosari alipatikana na hatia na kuhukumiwa miaka 4 na miezi 3 jela. Pia alipigwa marufuku kutumia mitandao ya kijamii pamoja na simu janja kwa miaka 5. Ili kuepuka kutumikia kifungo, Kosari alikimbia Ujerumani ambako sasa anatetea wanawake wa Irani. Mapema mwaka huu alizungumza na ujumbe wa kutafuta ukweli wa Umoja wa Mataifa kuhusu Irani, kuhusu yaliyompata na kile ambacho alichokiita ni uhalifu dhidi ya binadamu. Shirika la FFMI liliambia BBC kwamba hakuna mtu anayepaswa kufungwa kwa chapisho la amani mtandaoni. Tulipeleka madai ambayo yalitolewa na watu watano tuliozungumza nao kwa serikali ya Irani, lakini hawakujibu. Kamanda wa polisi wa kutuliza ghasia nchini Irani hapo awali alikanusha vikosi vyake kuwapiga risasi waandamanaji usoni kwa makusudi. Serikali ya Irani imezuia maandamano kwa miaka mingi, wanaona kuwa ni shughuli za uasi. Wamefanya hivyo kwa kuongeza udhibiti wa serikali juu ya maisha ya watu katika mitandao. Wamezima internet mara nyingi na inasemekana walitumia mbinu za kuhadaa ili kudukua simu na kupata taarifa za watu. Mitandao ya kijamii ya magharibi kama Instagram, X pamoja na Telegram zimezuiliwa nchini Irani, lakini Wairani wengi wamekwepa hilo kwa kutumia VPN ambayo huwasaidia kufichua eneo ambalo walipo na kuweza kutumia mitandao hiyo. Wimbi la hivi karibuni la maandamano lilienea kupitia majukwaa haya, lakini kutokana na ufuatiliaji, maelfu ya waandamanaji walikamatwa ndani ya miezi michache ya kwanza. Mtafiti mkuu katika shirika la habari za kibinadamu liitwayo Angle 19, Hamsa Amidadrisi, amesema wengi waandamanaji walikuwa ni Gen Z na hutumia sana mitandao, ambapo kazi ya kuwafuatilia kupitia mitandao ya kijamii kabla pamoja na wakati wa kuweka kizuizini ilikuwa ni rahisi. Serikali pia imeunda programu ambayo inaitwa Nazes ambayo inaruhusu polisi na watu wa kujitolea waliopitishwa na serikali kuripoti wanawake kutokuvaa hijabu. Miaka miwili baada ya kifo cha Mahsa Amini, upinzani kupitia mtandao ya kijamii chini ya kauli mbiu Woman Life Freedom hauonyeshi dalili za kukoma kabisa.